Ya neno na neno ndani yako, ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Kwa hiyo unakaa ndani ya neno na neno ndani yako, ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Ukikaa ndani ya neno na neno likikaa ndani yako, ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Kanisa au watu wa zama hizi wanajitahidi sana kuikataa ukweli na wanajitahidi sana kuitengeneza ulimwengu wao au kuitengeneza mbingu zao na imani yao, kutegemea kwamba kuna namna nyingine wanaweza wakamkaribia Mungu nje ya kusimama katika msingi wa neno la Mungu. Sema amina, glory. Haleluya. Unabii wa kweli ni neno la Mungu, ndio unabii wa kweli. Hakuna unabii mwingine. Ufunuo anasema neno la Kristo ndio unabii. Neno la Kristo ndio unabii. Yaani unaweza ukatafuta ukweli mwingine kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia watu watakapokuambia mbalimbali, lakini lazima upime kila neno au jambo lolote unaloambiwa na neno la Mungu. Hata ukiota usipate shida sana. Wewe fikiria ile ndoto, tafakari, afu rudi angalie inaendana. Kuna chochote ambacho Bwana anaweza kana zungumza kwa message hiyo, inasema nini kuhusu neno? Na kama ni neno, maneno ya neno la Mungu lina majibu ya mambo yote. Sema amina, glory. Kwa hiyo hatuna haja ya kukimbizana, hakuna haja ya kuchanganyikiwa, maana leo wengi waliopo makanisani ni watu waliopoteza akili, waliochanganyikiwa. Na hawajachanganyikiwa kwa sababu ya imani, wamechanganyikiwa kwa sababu ya hofu ya dhambi na mauti. Wamechanganyikiwa kwa sababu wameshindwa kukutana na kile ambacho Baba alitaka kukutana nayo. Kwa hiyo wamefika mahali wamebeba tu kuchanganyikiwa kwa namna ambavyo ni waoga, wenye hofu, wenye kukosa matumaini, wenye kushindwa kujua wanafanya nini katika nyumba ya Mungu. Hilo ni jambo moja baya sana katika nyakati hizi tulizo nazo. Sema amina, glory. Lakini leo ninakuletea neno la tumaini kwako wewe ambaye unaweza ukapokea neno hili likakufaa, ya kwamba kaa ndani ya neno na neno ndani yako, ndipo utakapostawi na kufanikiwa katika mambo yote. Sema amina, glory. Neno ni Yesu. Neno ni Yesu. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Pasipo hilo neno hakulifanyika jambo lolote. Chini ya jua hakuna chochote kingeweza kufanyika. Naye aliumba kwa neno. Alipotamka ikawa. Yeye ni neno. Yesu ndio neno. Katika Utatu Mtakatifu, Yesu Kristo ndio mtendaji mkuu. Sema amina, glory. Haleluya. Na kuna watu wakauliza swali, hivi kwa nini Yesu akasema heri umtukane yeye kuliko kumkufuru Roho Mtakatifu? Nikasema kwa sababu Yesu alipokuja, Biblia inasema neno ilifanyika ni mwili, si ndio? Likaja kwetu. Kwa hiyo alipokuja yeye alikuja katika hali ya umwili wa kibinadamu, lakini alitiwa nguvu na Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, si ndio mtu wa Mungu? Pasipo Roho Yesu asingeweza kufanya jambo lolote. Sema amina, glory. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Sema amina, glory. Na Biblia inasema mtu asiyeamini Yesu alikuwa mwanadamu na alikuwa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu, maana yeye ni kielelezo. Kwa hiyo alikuwa anaitetea ile nguvu ya udhihirisho wa yale matendo. Umeyaona matendo makuu ya Mungu, alafu unataka kuifanya kama sio kitu. Hilo ni jambo ambalo alikuwa hakubaliani nalo. Sema amina, glory. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Yesu ndiye neno. Kwa hiyo unapokaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, lazima utafanikiwa. Kwa sababu gani, mtu wa Mungu? Kile kinachotoka kwako ni Kristo amekitoa. Tupunge mkono namna hii. Katika viumbe vyote mwanadamu aliumba. Baada ya Mungu kuumba kila kitu, alimuinua Adamu, akamwambia Adamu, hao wote unaoona hao, hivi viumbe vyote nataka uwape majina. Aliposema ng'ombe, mpaka leo ni ng'ombe. Aliposema huyu ni fisi, mpaka leo fisi anatamkwa kama fisi. Aliposema huyu ni nyati, akawa ni nyati mpaka leo. Kuna mtu ananielewa mahali hapo? Haleluya. Adam akasema huyu ni mwanamke, na mpaka leo ni mwanamke. Sema amina, glory. Haleluya. Akaita vidudu.
Vyote unavyovijua wewe, akaita ndege wote, akatamka walio baharini na walio nchi kavu. Ni Adamu alitaja majina yale. Rudi kwenye kitabu cha Mwanzo utakuta. Kwa hiyo tunaona alikuwa na uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kutamka na neno likaumba, kwa sababu alikuwa katika himaya ya Mungu wa mbinguni katika kipindi kile, katika utakatifu wake. Sema amina glory. Alikuwa anatembea kwenye ile bustani, alikuwa ana bodyguard. Tuliambiwa alikuwa na bodyguard. Tunaambiwa wale wanyama hivi mpaka wanapiga story na nyoka. Maana nyoka si alikuwa anaogopa utiishi wa Adamu. Adamu alikuwa ana uungu ndani mwake, si ndio watu wa Mungu? Haleluya! Ndio maana Biblia inasema wana wa miungu, sisi ni miungu wadogo. Sema amina glory. Sisi ni miungu wadogo. Sema amina glory. Maana tumepewa uweza wa kiungu. Yaani tofauti na viumbe vingine, sisi tumepewa uweza wa kiungu. Kwa hiyo tunaona Adamu aliweza kufanya mambo yote, aliweza kuumba vitu vingi kwa sababu alikuwa na uungu. Na wewe unapokuwa umekaa ndani ya neno, leo utahangaika. Yaani nataka nikwambie wewe mtu, yaani nataka nikwambie hivi, utahangaika na mambo yote, lakini huwezi kustawi wala kufanikiwa. Tena ngoja nikwambie neno hili gumu, ni heri ungekuwa hujaokoka. Kwa neema ya Kristo, yeye anayewanyeshea wabaya na wema, angekukuta huko huko, akaendelea kukusaidia huko huko, akitegemea siku moja ukiwa huko ndani ya Kristo, nje ya neno la Mungu, nje ya Kristo, utapiga mark time. Kuna wakati utafanikiwa afu utarudi. Mungu hawezi kuruhusu. Aidha uende kwenye kanisa la uongo ambako mnajua mnaabudu nini au hamjui, mmekubali kuishi kama mnachanganyikiwa. Lakini wale wanaomtaka Kristo, lazima Kristo avuki hata sheria yake moja. Haleluya! Hatovuka hata hatua yake moja. Kila vipengele utavipitia. Kila vipengele vyote utavipitia. Kwa hiyo lazima uelewe, ukikaa ndani yake mambo yako yatakuwa super. Mwambie mwenzako super. Mwambie atakuwa super. Haleluya. Kwa hiyo lazima uelewe kabisa ya kwamba lazima ukae ndani yake. Unaweza kubadilisha hii dunia ikawa kama ile Mungu anataka. Unaweza kubadilisha familia yako ikawa kama ile Mungu anataka. Sema amina glory. Unaweza kubadilisha maisha yako ikawa kama vile Mungu anataka. Sema amina glory. Kwa hiyo neno ni Yesu. Yohana 1:1-5, nisomee. Usihangaike, nilifanya hivi, nimeota, nabii fulani kaniambia. Neno la Kristo linasemaje? Unapitia ambalo kwenye Biblia haipo, halina majibu yako, utaishi maisha ya ushindi siku zote. Bwana anasemaje kwa habari ya maisha yako? Sema amina glory. Soma mtoto wa Mungu.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwapo neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Pasipo Yesu, ukisoma Kolosai 1:13 hadi 17 utaona yeye ni mwanzo wa yote. Haleluya! Na neema ambayo tumepata sisi ni kuwa watoto wa agano jipya kwa damu ya Yesu. Na ndio maana manabii wa zamani walichungulia wakatamani nyakati zetu, ya kwamba sisi sasa tumefunuliwa wazi, si kama wao walitembea kwenye uvuli wa mambo yetu, ila sisi yako wazi, sio halisi tena, tunaishi halisi na tuna Yesu halisi ndani ya maisha yetu, kama alivyozungumza katika kitabu chake cha Yohana 15, sema amina glory, ya kwamba mkaa ndani yake na yeye ndani yako, yeye ndiye neno. Kwa hiyo mtu anayeishi ndani ya Kristo, babangu alinitamkiagwa. Unajua, tofauti na wewe unavyofikiria, Mungu ni Mungu wa haki. Haijalishi baba yako hajaokoka, haijalishi mama yako hajaokoka, lakini umemtendea kinyume na mapenzi ya Mungu, akikutamkia itakuwa kwa sababu Mungu amempa kuwa Mungu wa pili duniani. Hadi amri ya kumheshimu baba yako na mama yako ipo, si ndio mtu wa Mungu? Hebu tupungiane namna hii. Siko amri. Kwa nini Mungu aliweka amri? Alitambua uwepo wao. Kama yeye ni baba wa baba yote, yuko huyu aliyekuzaa katika mwili, ambao lazima umpe heshima yake, lazima umpe nafasi yake. Sema amina glory. Haleluya. Endelea mtu wa Mungu.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Na ndani ya Yesu ndipo kulimokuwa uzima,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
Na ule uzima ukiwepo ndani ya mtu inakuwa ni nuru ya watu. Na Yesu alipokuja alileta nuru, si ndio watu wa Mungu? Anasema katika Yohana 3:10, tukianzia kuanzia kule Yohana 3:10, Yohana 3:16 kuendelea, ya kwamba alipokuja ulimwenguni alikuwa ni nuru, lakini watu walikataa nuru wakapenda giza. Kwa hiyo yeye ni nuru na Yesu ni uzima. Na mimi nikikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yangu nitastawi zaidi. Kwa sababu mimi nitakuwa ninaiumba dunia ninavyotaka. Ninaposema katika jina la Yesu Kristo, na kila ninalolifanya litastawi, ikiwa ni kazi za mikono, ikiwa ni matamshi yangu, ikiwa ni kuishi kwangu. Tusingekuwa tunatumia nguvu kubwa kama leo. Kuna watu tunadhani tunaomba kama Yesu labda yuko sijui Israel. Yesu yuko ndani ya moyo wa mtakatifu mmoja. Ni kweli Mungu anakaa mbinguni, lakini uwepo wake uko ndani ya watu wake. Sema amina glory. Maana yake anasema yeye kiti chake kipo mbinguni, miguu yake iko duniani, lakini jicho lake liko kila mahali, si ndio? Liko kila mahali likichunguza wabaya na wema, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo tunatakiwa kujua kabisa kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hakuna haja ya kutafuta uzima wa milele nitakutana naye Kibaha, uzima wa milele iko sijui Mikwambe, uzima wa milele iko sijui Chaboko. Uzima wa milele ni kukaa kwenye sheria na amri za Mungu kwa neno lake na kuyaishi maneno yake. Tayari uzima wa milele uko ndani mwako. Tumpigie Kristo makofi mengi mengi. Hebu yaachie hayo makofi, yaachie hayo makofi kwa Yesu. Hadi mstari wa 5, mtu wa Mungu.
nayo nuru yang'aa gizani.
Tena nuru inang'aa gizani. Maana yake ni kwamba sisi tungekubali kumbeba Kristo kama ambavyo yeye alikubali kuvaa mwili akaja ulimwenguni, na alipokuja ulimwenguni alikuja kutupa uzima, tena uzima wa milele, uzima wenyewe ni tele. Basi sisi tungekuwa tunabeba uzima na tungeleta nuru kwenye giza hili ambalo lipo, kwa sababu ulimwengu umejaa giza. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ulimwengu umezungukwa na nini? Na giza. Mkuu wa dunia hii ni shetani, na shetani ni giza. Kwa hiyo sisi tungefanyika kuwa nuru, uhai ungekuwepo katika dunia, kwa sababu wako wana wa uhai wanaishi katika dunia. Sema amina glory. Hebu tupigiane mkono namna hii. Tunasoma mwandishi mmoja akawa anasema hivi, kanisa la leo lina wakati mgumu sana, kwa sababu kanisa la leo limestarehe. Akasema haiwezi kaja mateso, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuinua mateso kwenye kanisa, maana watu wote wamekubali kuwa kama vile dunia inataka kuwa. Lakini akiinuka mtu mmoja ambaye yuko kinyume na dunia, lazima mateso yatainuka tena ndani ya kanisa. Sema amina glory. Akasema hivi, wakati kanisa la kwanza watu walipokuwa wakiuawa, ndipo watu walikuwa watakatifu na wanaendelea kuongezeka zaidi. Ilikuwa watu wakiwaua watu 10, mabara 10 yanaokoka. Sema amina glory. Mataifa 10 yanaokoka. Walikuwa wakiwaua zaidi wanapowaua Wakristo. Wakristo walikuwa na power. Wakristo walilala mpaka kwenye miamba. Wakristo walilala mpaka kwenye mashimo. Unaambiwa Wakristo walikuwa wakitembea. Watoto wa Kristo wa kwanza walifundishwa Ukristo kweli kweli, walikaa kwenye miamba miaka kwa miaka. Baadaye wakainukia Ufaransa na Ujerumani kujifunza kwenye mavyuo, lakini walikaa kwanza wakafundishwa, wakiamka wakiinuka, wakawa ni Wakristo halisi. Ndio maana revival ikainuka duniani, kwa maana kuna watu walikubali kukaa ndani ya neno, wakakaa ndani ya neno na neno ndani yao. Sio leo wewe ni Mkristo usiye na neno wala neno alipo ndani yako. Yaani huna neno, hauko ndani ya neno wala neno alipo ndani yako. Hiyo ni shida kubwa. Na ndio maana leo hatuna kanisa, tuna washirika wa kanisa, sio washirika wa Kristo. Tuna washirika wengi wa wachungaji, tuna washirika wengi wa madhehebu, ila hatuna washirika wa Kristo. Nataka kuona washirika wa Kristo wale. Hebu mpigie Yesu Kristo makofi. Ufunuo 19:13, Kolosai 1:16-17, Ufunuo 19:13.
Neno la Mungu linasema, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Vazi lake limechovwa katika damu na jina lake anaitwa Neno. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Yesu ndio Neno. Haleluya. Yesu ndio neno la Mungu, si ndio watu wa Mungu? Na wewe Mkristo unatakiwa neno ukae ndani ya neno na uwe na neno la Mungu ndani yako. Pigie Yesu Kristo makofi.
Haleluya. Jina la Yesu ni neno. Jina la Yesu ni neno la Mungu. Unapozungumza neno, unaposema tutafakari neno, unamtafakari Yesu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema amekirimiwa jina kupita majina yote. Baba amemtukuza sana. Sema amina glory. Haleluya. Ametukuzwa sana. Na liko lile jina la siri. Jina lake la siri linaitwaje? Kwa hiyo tunaona kaa ndani ya neno na neno, kaa ndani ya neno na neno ndani yako, ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote. Kolosai 1:16-17. Tunaendelea kuhakikisha kwamba Yesu ndiyo neno. Unaposikia neno ni Yesu, alikuwapo ni Yesu. Utatu Mtakatifu ni katika utendaji. Mungu ni huyu mmoja. Hilo ni somo pana sana. Wanafunzi wa chuo wakitoka watawafundisha. Tusome.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye ni mfano wa Mungu asionekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
tena ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Yaani katika Yesu vitu vyote viliumbwa. Nani atakuwa ndani ya Kristo akashindwa kuumba chochote? Akaomba chochote kisifanikiwe kama anaomba kwa jina la Yesu na kwa mwongozo wa Roho wa Kristo? Ni nani ambaye amekaa na Kristo ndani mwake akashindwa kufanikisha yote? Maana yeye ni vyote katikati ya vyote na vyote vimefanyika kwa yeye. Nasikia neno la Mungu lina ladha, lina testi. Sema amina glory.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana, hata vile usivyoviona, ukikaa ndani ya neno na neno likaa ndani mwako, unaweza kuviumba. Punga mkono namna hii. Haleluya.
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani, au ni enzi au mamlaka.
Ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au ni enzi, yaani unashangaa tu ndoto unasikia huko kwa Sultani Karimu, huko sijui kwa Sultani Juma, sijui leo umeonekana kwenye enzi gani. Unashindwa kurudi kumwambia sikiliza, nikwambia shetani, kwani usultani umeanza wewe? Yesu amekirimiwa usultani wote. Haleluya, haleluya. Enzi na mamlaka zote ziko kwake. Usinitishe, siwezi kukaa kwenye enzi yako. Narudi kwenye enzi ya Muumbaji aliyeumba vyote chini ya vyote. Hata wewe Lucifer ulikuwa malaika, alikuumba yeye. Haleluya, haleluya. Tuendelee mtu wa Mungu.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.